Ya Mezali 13 na vesi yake ya 13. Mezali mwenye anaona anaweza kutusomea Mezali 13 na vesi ya 13 tu. Nisome kwanza basi, hakuna mwenye anapaona.
Mezali
13, 13, 13, 13.
13 13 13 wanasema hivi: kila aliyezarauiye neno hujiletea uharibifu, aliye yeye aiogopaye amri atapewa thawabu.
Amena.
Ndio, asante.
Yeye anayelidharau neno hujiletea uharibifu, na anayeogopa nafsi atapewa tunzo au zawabu.
Amena.
Kulidharau neno. Neno ni nani? Ni Yesu. Neno la Mungu jinsi linasema, mtu akilidharau anajiletea uharibifu mwenyewe, anajiangamiza mwenyewe. Na siku ya leo watu wengi wanadharau neno, wanalibadilisha jinsi neno linasema, wanaona kama ni uzito, wanajaribu kugeuza, wanalifupisha pahali walisikie au walikamata jinsi linavyosema, wanaanza kuligeuza geuza. Na ndiyo maana tunaona siku ya leo mambo mengi yameharibika katika ulimwengu huu, lakini walio wa Mungu watabaki kuwa wa Mungu tu na watadumu katika lile neno la Mungu. Neno la Mungu halitageuzwa, jinsi linavyosema na ndivyo litatubeba. Jinsi linavyotaka kwetu, amri ya Mungu jinsi nataka. Amri ya Mungu sio kuangamiza mwanadamu, lakini ni kumwokoa mwanadamu katika shida. Na anayelidharau neno anajiletea uharibifu mwenyewe, maangamizi. Kuna mfano mmoja, mfalme mmoja alisema, alitoa amri akasema, kila saa 12 ikifika wakajenga ukuta wa nchi yao yote, wakatia zamu, akabakia hali yulu anapiga kengele. Saa 12 ikifika hakuna mtu kuingia. Sasa kulikuwa mmoja mwenye alikuwa nasikia na akakuwa na dharau. Yule akaenda tu akapiga kengele, saa inafika ya kuingia, nyinyi nyote muingie. Yeye akasema, akadharau. Na simba alikuwa anararua watu, na simba yule alikuwa na zamu wake, mchungaji, mlinzi wa nyumba yake mahali anakaa, anaitwa Sungura. Sasa huyu mtu walipofunga mlango, anakuja sasa na simba iko anatafuta chakula, akakutanana na ule bwana, akamrarua, akamuua. Kumuua akasema, nitaenda sitakula kwanza huyu, labda nitakutana mwingine. Akaambia sungura, nichungie huyu mtu, sasa kuya njoo nitakula. Sungura naye iko na njaa, akasema nitafanya nini? Huyu bwana nikikula mkono atakuya ona kama nilikula kiungo mkono, nikimkula macho atakuya ona kama nilimkula macho, nitamkula nini? Akamkula masikio. Simba akaenda kumawindo kuwinda usiku yote, hakuona mwingine mtu, akarudia kunyumba, akarudia kwake. Kufika kwake akaangalia mtu, akaangalia kile kiungo, hakuna kitu kenye balikula. Kufika kukichwa akakutana walikula masikio. Akaambia sungura, nani mwenyewe alikwambia ukule masikio ya mtu wangu? Sungura akasema ule mtu hakukuwa na masikio, angekuwa na masikio hangekuliwa. Kwenye ulienda uliona tena mwingine mtu.
Angekuwa
Sungura akashinda simba, akasema na ni kweli hakukuwa na masikio. Juu angekuwa na masikio sasa alikuwa anapiga kengele, angesikia na angejisove. Sasa na ndivyo shetani anakula watu wengi masikio kwa siku ya leo. Unapana shauri huyu mtu unamwambia, anakuambia hapana. Na siku ya leo Wakristo wa leo wanapenda independence, uhuru. Na uhuru watu katika Yesu, sisi ni watumwa wa Kristo. Uhuru wetu si kama uhuru wa ulimwengu huu. Uhuru wa ulimwengu huu Kila mtu anamwambia afanye jinsi anavyotaka, si ndivyo ilivyo leo?
Mm.
Fanya jinsi unavyotaka.
Mm.
Na tena kuko wale wenyewe wanawatetea, na ndiyo maana tuko tunaona machafuko leo. Neno la Mungu linasema wawili wakipendana, mume na mke waoane. Leo binti na binti wanaoana, mama na mama wanaoana, baba na baba wanaoana. Sababu ya nini? Ya uhuru. Lakini siku ya mwisho kila mtu atajiletea maangamizi mwenyewe. Yesu alikuja kukomboa, na Yesu hakukuja kuangamiza, lakini alikuja kusudi aokoe mtu, amubebe katika uzima wa milele, mahali palipo raha ya milele. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini sababu dunia inaendelea kuharibika na watu neno wanaligeuza, unasikia mimi nitaishi kipekee, nitaishi peke yangu, nitaishi tu. Kule mbele kuko vitu shetani haonyeshake mtu kitu kibaya hapa mbele. Kila kitu kia shetani kyote ni kizuri, ni oro ya kuangaa, kumbe haiangae, iko pirate. Lakini mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, unaenda jikuta alikutia mfile yenye hautajitoshaka ndani.
Mm.
Unaanza yamia mule na hakuna mwenye atakutosha, isipokuwa neema ya Mungu ikukutane itakuokoa pale. Sababu mwanadamu kuona yake haone mbali kama pua yake, lakini neno la Mungu ni mwangaza. Yesu ni nuru, Yesu ni taa, ni mwangaza. Anatuangazia siku kwa siku. Anatuambia asiyetii neno, anayelizarau neno anajiletea maangamizi mwenyewe.
Mm.
Mm.
Mtoto ambaye hatii wazazi wake anajiletea maangamizi mwenyewe.